Taifa la Kenya inaongozwa na katiba. Na hii nataka nikumbushe wale wabunge ama wale maseneta ama wale magavana ama wale maseneta ambao wanashunguka Mheshimiwa Rais William Ruto. Kuna video moja nataka niwawekee na nataka nionye huyu seneta sana ya kwamba Kenya is belong to people of Kenya, not goons, a politician, thugs, terrorists, conmen and political blackmail. Jinsi ambavyo tunaona wanataka kublackmail taifa la Kenya, ya kwamba Kenya inaongozwa na katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010 wakati Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa anapinga sana na propaganda projo ambalo imemfanya hadi wa leo ameshindwa kutekeleza kazi ambayo amechaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kazi yake ni kusafiri na kurudi na kusunguka kaunti hii baada ya kaunti ile nyingine. Tazama hii video.
Nataka nirudie, hakuna rais Kenya hii amewahi enda one term, hata mpaka Yesu arudi. Mzee Kenyatta alienda two term, Moi akaenda yake, Kibaki akaenda yake, Uhuru akaenda yake, William Ruto lazima aende yake 10 2032, na kuna ile bili yangu ijakaa mbali, ikiwezekana naweza rudisha hiyo 14 years aendelee na kazi. Si ni namna hiyo?
Seneta Cherargei, nataka nikumbushe vizuri. Na hii nataka nikumbushe kwa jambo ambayo labda we ni seneta lakini ufahamu. Sidhani kama kuna mjinga ambaye tunaweza kubali ya kwamba tupige kura na idadi ya kura zetu tujue ya kwamba tumempiga kura huku na kisha mbadilishe matokeo ya uchaguzi, kisha turudi tuketi ya kwamba Ruto lazima aende muhula wa pili. Kuna vitu lazima Seneta Cherargei akubali ama katai, lakini itamlazimisha yeye kama Seneta Cherargei pamoja na boss wake Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Lazima Seneta Cherargei afahamu ya kwamba Kenya is belong to Kenyans, not politician. Hii ndio kitu ambayo inasumbua Seneta Cherargei. Taifa la Kenya liko katika kwenye mkono ya wananchi wa Kenya, sio wanasiasa, wafisadi, wauaji, waporaji na wale ambao wanadhihaki katiba letu ya Kenya. Unajua seneta huyu Cherargei amekuwa na hulka ya kwamba hakitaja so and so ameenda katika kwenye muhula wa pili. Tunataka nikumbushe kitu moja ambaye hayajui. Ruto is the first candidate wa president ambaye amegombea na kashinda. The same same way tunaenda kumrudisha 2027 kule nyumbani, kwa sababu the same jinsi aliweka rekodi ambaye hakuna mwanasiasa wote ambaye aliweka hiyo rekodi. Uhuru alisimama mwaka 2002 akashindwa, akatulia, akakaja 20 mwaka 2013. Ruto amesimama mwaka 2022 akawa mshindi. Mwaka 2027 inaenda kukua tofauti kwa Senator Cherargei kwa sababu hata amini yale ambayo yanafanyika ndani ya taifa la Kenya. Siasa umeruhusiwa kufanya jinsi unataka, jinsi Senator Cherargei anafanya. But ukweli mambo ya kwamba ni nini Ruto amefanya tangu chaguliwe? Tunaweza hesabu vitu Kibaki alifanya, tunaweza hesabu vitu Moi alifanya, tunaweza hesabu vitu Uhuru amefanya. Ya kwamba hata tukilia kwamba Uhuru Kenyatta alikopa deni kwa ajili ya uongozi wake, tunaweza hesabu Dongo Kundu ambayo ni baadhi ya miradi ambayo Uhuru Kenyatta alikopa deni na akafanikisha. Tunaweza hesabu Expressway, baadhi ambayo ni miradi ambayo Uhuru Kenyatta alikopa na amekamilisha, tunaliona. Tunaweza hesabu SGR, baadhi ambayo ni miradi ya Uhuru Kenyatta alikopesha pesa kule nje na tunaliona. Tunaweza hesabu bypass mengi sana, Ruiru na kadhalika, na tunaliona zile miradi ambayo Uhuru alikopa pesa akitenda kazi nalo. Tunaweza ona kwamba Outer Ring Road hapa jijini Nairobi kutoka Allsopps kule Jeshu, Thika Road all the way to airport. Hayo ni miradi ambayo ilifanyishwa na nani? Na Uhuru Kenyatta Muigai. Ambayo tukisema kwamba Uhuru Kenyatta alienda miaka 10 tunaweza hesabu na tutahesabu vitu Uhuru Kenyatta alifanya kabla aingie mwaka wa pili ama mwaka wa tatu. Outer Ring Road ni project ambayo ilianzishwa na Kibaki, lakini Uhuru Kenyatta ndiye alianza kujenga, but ilikuwa katika kwenye mpangilio ya serikali ya Kibaki ya nusu mkati kati yake na Raila Odinga.
Uhuru Kenyatta alipochaguliwa kama rais, akaanza ujenzi moja kwa moja Outer Ring Road hapa Nairobi, kule GSU, Thika Road to kule airport. Swala ambalo anauliza, tuko na miradi mengi ambayo ilianzishwa na Uhuru, lakini wengi wao ama chache zao haikukamilishwa na Uhuru Kenyatta. William Ruto amekopa pesa zaidi ya mabilioni na mabilioni, zaidi ya matrilioni na trilioni, na hatuwezi ambiwa ya kwamba hii ndiyo mahali pesa zetu ambalo Mheshimiwa Rais tangu aingie kwenye shukani ya uongozi wa taifa la Kenya, haya ndiyo miradi ambayo amefanikisha ama haya ndiyo miradi aliendelesha kumrithi kutoka kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta. So wakati senator anasungumusa kwa sababu ako na akili ya kwamba yeye anatoka katika kwenye jamii ya rais, seneta huyu anafaa kukumbushwa ya kwamba hata jamii yake kule Kalenjin, Nandi, Turge, Marakwet wote wananungunika jinsi tunalalamika, kwa sababu wao pia ni Wakenya na waoni faida ya Mheshimiwa Ruto, ila Cherargei na warafiki zake na rais ndio wanaona faida ya uongozi wa William Ruto. Nataka nikumbushe Senator Cherargei ya kwamba wakati mwingine mtoto akijifanya yeye ni mjanja sana, babake atamwambia kwamba nimeona mengi kukuliko. So Kenya ni kubwa kushinda Senator Cherargei. Kenya ni kubwa kushinda Mheshimiwa Rais. Tunataka mabadiliko ya uongozi. Hatutaki kwamba mtu ameenda miaka 10 ya kutajirisha marafiki zake na familia yake. Tunataka uongozi ambayo mtu akienda miaka 10 ama miaka 5, sisi wenyewe tunaisha kwamba huyu angepewa muda. The same same way Joe Biden amepelekwa na Wanamerikani nyumbani. The same same way mwaka 2015 Goodluck Jonathan, rais wa Nigeria, alipelekwa nyumbani. The same same way rais wa Liberia ambaye alikuwa mchezaji wa Arsenal alipelekwa nyumbani, George Weah Opong. The same same way tunaenda kumpeleka Mheshimiwa Rais William Ruto kule nyumbani, kwa sababu tunataka mageuzi, tunataka maendeleo. Hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya uduni ya kwamba wananchi kutoka Kalenjin ni maskini, viongozi kutoka Kalenjin ni tajiri. Maskini wako wengi sana Baringo, lakini viongozi ambao wanatoka Baringo ni tajiri. Maskini wanalalamika kule Nandi, wakati viongozi kutoka Nandi ni tajiri. Maskini wanalalamika upande wa Kericho, lakini viongozi wanaotoka Kericho ni tajiri. Lazima tubadilishe. Kenya is belong to common man, not for politician, not thugs and not goons ambao wanafikiria kwamba mimi nikisunguka ama nikiabudu rais sasa mambo itakuwa shwari. Nataka nihakikishie Senator Cherargei, without maendeleo ambayo Ruto atafanya, Ruto is a one term president. Hata wewe mwenyewe unafahamu ya kwamba ndio maana unazungumza ya kwamba Ruto hawezi kuwa rais wa muhula moja. Ukisikiza anazungumza ni jambo ambalo inakuguza ya kwamba umejua ya kwamba wananchi wameanza kujua haki yako ama haki yao. Ni lazima tukukumbusha kwamba sisi kama wananchi tumejua haki yetu, jinsi wewe mwenyewe pia unajua unafikiria kwamba unajua haki yako. Kenya ni nchi yetu. Ninarudia, Kenya ni nchi yetu. Kama hutafanya maendeleo, itabidi tukufurushe nyumbani, kwa sababu kura ni zetu, kura sio ya William Ruto. Hata jamii ya Kalenjin wote wampigie Ruto kwa asilimia 100 na 100, Ruto baada ya neno nyumbani, kwa sababu tunajua namba ya kura ya Kalenjin, tunajua namba ya kura ya kabila zingine. Ndio maana nasema kwamba hatutaki sasa ukabila. Kenya sisi kwa tunaumia. Jamii ya Kalenjin kuna watu ambao wana dictate. Mtu ako na gari ama mtu ako na tingatinga ya kulima, tingatinga ya kuvuna, tingatinga ya kupanda, lakini kuna watu wachache kutoka Rift Valley ambao wanafanya jamii ya Kalenjin wanakuwa maskini. Mtu amenunua tingatinga yake, analazimishiwa kutumia tingatinga ya mtu fulani ili mtu fulani atajirike. Yeye ako na tingatinga ambayo amekopa ama amenunua kwa mikopo, kisha analazimishiwa atumie tingatinga ya mtu fulani ya mwanasiasa ili mwanasiasa aingize pesa kwa lazima kwa mkulima ya Kalenjin. Lazima tuseme enough is enough. Kenya is belong to common mwananchi. Lazima nikumbushe Senator Cherargei ya kwamba ukidhani ya kwamba nyinyi ni wajanja, utakumbuka kwa nini kanga haina manyoa kwenye shingo lake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Changanusi. Kama ni mara yako kwanza na kuomba ama na kurai, nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share.